Dr. David Gaudens Cleopa Msuya ni kaimu mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Ujuzi na Viwanda na Ufundi Furahika Education College Tanzania. Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpendwa wetu, mbeba maono, kwa kazi kubwa anaifanya. Lakini pia nimpongeze pia Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada tu ya juzi kuona namna gani malalamiko yamekuwa mengi mitandaoni na aliwaita mawaziri kukaa nao kuzungumza mustakabali wa namna gani wanaweza kutafuta ufumbuzi wa kutusaidia Watanzania juu ya upandaji wa mafuta na bei ya vitu mbalimbali, upandaji holela. Kwenye hilo Waziri Mkuu nimpongeze sana, lakini siishie tu hapo, tunaomba wafuatilie kwa sababu sisi Watanzania ndio tunaitembea, tunaona changamoto kubwa, hasa sisi watu wa chini ambao hatuna kitu chochote. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye maono makubwa, ni mtu mwenye ndoto kubwa, ni mtu ambaye anawaona Watanzania, ni mtu ambaye anafuatilia vitu vingi kuona kwenye nchi yake ya Tanzania. Tunaipenda nchi yetu, tunapenda viongozi wetu, tunapenda watu wote ambao wenye mapenzi mema na Tanzania yetu, wenye kumwombea rais wetu. Kwa hiyo tunaamini haya yatakwisha, serikali inashughulikia hilo. Na niseme Mungu awabariki sana viongozi wote ambao mnahangaika kwa ajili ya kutufikia malengo ya nchi yetu. Jambo la pili, tunaendelea tu kukumbusha na kuwaambia Watanzania kwenye mradi wetu wa nursing ngazi ya mwaka mmoja, mradi wa kumhudumia mjamzito kwa ajili ya training wale watakaoenda kuwahudumia wagonjwa kule vijijini kupitia mradi wa mhudumie mama mjamzito, lakini mlinde mama mjamzito, mlinde mtoto mdogo. Mradi huu tunatarajia kupokea nursing vijana ambao watajiunga karibu 100. Kwa hiyo hawa 100 tutawagawa kwenye makundi mbalimbali baada ya kupata yale mafunzo ya nursing. Kwa hiyo ni mradi ambao watakuwa wanajifunza ndani ya mwaka mzima ngazi ya cheti. Sifa kubwa ni mwanafunzi awe na D moja ya biology, D moja au C ya biology. Huyu tunaweza tukampokea. Nirudie kusema sisi hatutoi diploma kwa sababu tunafundisha kama project ya mradi kwa ajili ya watu wakawa matrain wakawasaidie wagonjwa mbalimbali huko vijijini kupitia mradi wetu wamsaidie mama mjamzito. Kwa hiyo mradi huu tunafanya kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kuyafikia malengo ya mama na mtoto huko vijijini, ili kuongeza huduma ya vijana, kuongeza wale watu wa huduma tunaita waelimishaji rika. Kwa hiyo tunahitaji wale waelimishaji rika au watu wa huduma kule vijijini, tunahitaji ni watu ambao kidogo wao na ujuzi na masuala ya afya kwa ujumla wake. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu. Tunaendelea kuwapokea kutoka nchi nzima ya Tanzania, lakini idadi yetu mwisho wanafunzi 100. Ukijiona umemaliza form 4 una C ya biology au una D ya biology na somo la ziada kemia au hesabu, tunakukaribisha uje kujiunga na masomo. Chuo hiki kimesajiliwa na VETA kwa mujibu wa sheria, na sisi huwa hatuchukui ada. Masomo haya tunatoa bure, ikiwemo hiyo nursing, ikiwemo hotel management, ikiwemo kozi ya uhaziri stage 1 na stage 2. Zote tunazitoa hapa, ikiwemo ufundi wa kushona yani tailoring, ikiwemo mansoni, na kozi zinginezo zote ambazo unaziona huko mtandaoni. Hatuchukui ada. Mwanafunzi analeta vifaa vyake vya kujifunzia ambao tunaita au mtihani tu shilingi 20,000, ile mitihani ya VETA. Kwa hiyo hatuchukui ada yoyote, ni bure of charge, hatufanyi biashara. Mama au baba, usimwache mtoto akae nyumbani, mlete. Mradi huu tunashirikiana na serikali za mitaa. Wenye vitu wa serikali za mitaa ndo ambao wanawatambua wenye umuhimu, wana uhitaji, wanawapa barua. Ile barua wanakuja nayo hapa, wanajiunga na sisi tunawasajili, wanajiunga na masomo hapa. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam ndivyo mradi huu tunavyoendesha. Kwa hiyo hata kama anatoka wapi, anatoka wapi, anatoka wapi, lakini awe na barua ya utambulisho kutoka kwenye serikali ya mtaa, kwa sababu tuna malengo yetu kuwafikia wanafunzi 200 kila mwaka. Wanafunzi 200 kila mwaka au vijana 200 kila mwaka. Kwa hiyo ili tufanye vizuri zaidi kwa ndiko kutekeleza elimu bure na kumuunga mkono rais wetu.
Tunahitaji kushirikiana na serikali, tunahitaji kufuata taratibu, tunahitaji kuyafikia malengo ya elimu bure kupitia wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali na wafadhili kutusaidia, lakini pia kuwaleta watoto na mashirika yote tunayakaribisha yalete wanafunzi hapa kusoma, badala ya kutumia mamilioni of money, walete hapa kwenye mpango wa elimu bure kwa vijana. Maana kuna vyuo wanapeleka wanalipa mamilioni ya fedha, hapa sisi tunatoa elimu bure na walimu wapo wa kutosha, wanatoa mafunzo mbalimbali. Na kozi ya nursing itatumika kwenye majengo yale yalichokuwa chuo kikuu cha St. John. Ukisema tu pale St. John nyuma ya Buguruni Malapa, sheri ya Buguruni Malapa, majengo la chuo kikuu, basi pale ndipo tunatoa mafunzo ya nursing stage 1. Kwa hiyo tunawaomba sana watu wote wafike kujiunga na mafunzo haya wakati wote tunasajili. Usajili unaendelea mpaka tarehe 18 mwezi huu. Tunawaomba sana popote ulipo, ukiwa Morogoro, ukiwa wapi, kwenye website yetu kuna fomu ya kujiunga, unaweza ukajaza, naandika tu furahika.com, itafunguka website yetu furahika.com. Utaingia kule, utakutana na fomu, utaapply, utairudisha kwenye email. Unaweza ukajaza hata mkoa wote, ukaituma pia kwenye email na itatufikia na utapata majibu kwenye email yako. Lakini kama uko Dar es Salaam, njoo tu chuoni Buguruni Malapa, na Mungu atakubariki sana ukifanya hivi. Lakini sisi tunazingatia sana mizamu ya dini, tunazingatia sana misingi ya kisheria, tunazingatia sana utawala bora, tunaheshimu sana. Kwa hiyo tunawaomba sana watu wote kufika mahali hapa, na niseme asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.